Mmekula kiapo hapa mbele ya mamlaka iliyowateua na mbele ya wananchi mnaokwenda kuwatumikia. Kiapo chenu kina maana kubwa. Kila mtu alishika kitabu anachokiamini. Ina maana ulikuwa unaongea na Mwenyezi Mungu. Mmekula kiapo, Mungu amewashuhudia, mamlaka imewashuhudia, lakini na wananchi wamewashuhudia. Kwa hiyo kiapo kile kina maana, si maneno tu. Na mmekula viapo viwili hapa, kile cha kushika kitabu na kushika kitabu cha maadili cha Jaji Sivangilwa Mwangesi. Kwa hiyo kila mtu aende akajitafakari kiapo alichokula. Kuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mlivyoapa, maana yake ni kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kutekeleza yale tuliyoagizwa ndani ya katiba. Ndani ya katiba yetu ibara ya 8(1)(a) inasema wananchi ndio msingi wa mamlaka yote ya serikali, na serikali inapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi. Na ndio maana tuko hapa kuwatumikia wananchi. Na wananchi ndio waajiri wetu, sio? Ndio waajiri wetu. Kwa hiyo unapokaa kwenye kiti, tai na koti limekupendeza, fikiri kwamba umefika hapo kwa mamlaka tuliopewa na wananchi. Niombe sana, nendeni katumikieni wananchi. Sitarajii mwende mkadhihaki wananchi au mkawadogoshe wananchi, kwa sababu wao ndio sababu ya sisi kuweko hapa. Kwa hiyo twendeni tukawatumikie, tumieni mamlaka zenu, madaraka yenu kwenda kuwatumikia wananchi. Hakikisheni maslahi ya wananchi yanapatikana. Sasa kwa sababu mmekula kiapo, nataka niwaambie tu, niwaibie siri kwamba kiapo kinapiga. Ukikiendea upande hakitakuacha, kitakupiga. Ukikidhihaki kitakupiga. Kwa hiyo nendeni mkaishi na viapo vyenu.